Ya kwa majina naitwa WADUNGE ama unaweza ukapenda ukaniita Patrick. Ya ndo jina yangu hiyo, lakini watu wengi huwaga walijui ya cause unajua ujana tena maji ya moto. Ya na kama kwa siku ya leo nipo hapa mbele zenu, dadangu ambaye aitwaye Rehema, mtangazaji mwenzangu ambaye anatokea Canada, so ndo amenifanya mimi kwa siku ya leo niwe hapa, na kuna maswali ambayo ameweza kuniuliza ya dada Rehema, mtangazaji mwenzangu wa Afro-voice TV ambayo inapatikania Canada, na mimi nipo hapa USA Marekani, Missouri Springfield ndo kwenye napatikania, na mimi ni mtangazaji wa Family Online TV. Ya basi kulingana na swali zenyewe zinaniangalia mimi mwenyewe binafsi, wala zimwangalie mtu mwingine. Na basi hivyo nitaweza kuwa nasoma swali moja moja kulingana na kisi zimeandikwa. Ni swali 10 na zote inabidi mimi mwenyewe nizijibu. Basi naanza na swali ya kwanza inasema, kwa nini umeamua kujiita WADUNGE? Mimi nilikuwa mtu ambaye napenda kufuatilia sana mziki wa kambini kipindi bado nipo kambini, na nilikuwa mfuatiliaji sana wa muziki ya P-Boy. Ya, nilikuwa napenda sana muziki wa P-Boy. Yaani hadi sasa hivi hakuwezi kuja msanii mwingine akatokea kwamba sasa pale kambini eti nini na nini. No, hapana. Bali tasema kwamba P-Boy ni mimi ni fuasi wake, yani shabiki wake kabisa kindakindaki, siwezi nikamkimbia. So kambini nilikuwa nafuatilia muziki yake sana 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 sana. Sema tu huku Marekani ndio hivyo busy nini. Nikaja ona, ala, mbona mimi naitwa Patrick, sasa wenzangu wote unakuta yeye anaitwa hili, huyu anaitwa hili, majina ambayo yako tofauti sana na majina ambayo alikuwa na wazazi wao. Nikaona bana nisiwe fan, nisijaribi na mimi jina yangu bana Patrick, acha tu nichukue jina WADUNGE. Nikaamua kuchukua hilo jina la WADUNGE. So kwa sababu nilikuwa nawasiliana na P-Boy na kipindi ambacho nilikuwa najiita tena WADUNGE, so P-Boy alijuaga na hakuna chochote kile ambacho alisemaga, kwa sababu mimi niliwezaga tu kumuelewesha kwa kwamba sisi napenda muziki yako na napendaga kisi unamaliziaga na ile ya WADUNGE. Nikaamua tu na mimi nichukue tu WADUNGE, isikue kesi. Na ndio sababu ya mimi kupenda kujiita WADUNGE, kwa sababu nilikuwa napenda muziki wa P-Boy. Yaani hadi sasa hivi tunapendaga muziki wa P-Boy na napendaga jinsi anamaliziaga ni like ya WADUNGE. So mimi nikaamua tu kuchukua ile ya WADUNGE, ikawa hivyo. Okay, swali ya pili nasema una tofauti gani ya wewe na watangazaji wengine? Sina utofauti wowote ule na mtangazaji yoyote, kwa sababu watangazaji wengi niliwakuta kwenye sanaa wanafanya kazi kama na yuko, mimi siwezi nikawakuta, yani siwezi nikajikuta mimi kwa niko tofauti nao ya kwamba sasa huyu nimemzidi hivi, huyu nimemzidi hivi, huyu nimemzidi hivi. No, hapana. Kwa sidhani kama nitaweza nikajicompare na wengine watangazaji, kwa sababu wao ni watu ambao walifanya kazi mbele yangu na mimi nilikuwa anyway, pengine nilikuwa bado nipo Afrika, so nimekuja tu kuanza kazi ya sanaa ya kutangaza ama ya utangazaji, na nimekuja kukutana na wenzangu ambao walikutana mbele zangu, kwa hiyo mimi siwezi nikajikuta tofauti sana na wengine. Aya, swali ya tatu inakuja sema ni tabia za mtu gani ambazo unapendaga kuiga? Mimi tabia za mtu gani ambazo huwaga napendaga kuiga? Nitaweza kusema mimi huwaga nafuatilia tu ama napendaga hali ama tabia za mtu ambaye anafanya vyema sana kwa watu na ambaye anaweza kuelimisha watu kwenye jamii na ambaye anayesema vitu ambavyo vinaeleweka mbele ya jamii. So huyo mtu na 100% ya mimi kufuata tabia zake na kupenda tabia zake kabisa na kuendana naye, kwa sababu ni mtu ambaye anaelimisha jamii na ni mtu ambaye anasikuwe tu mtu tu wenye tabia mbaya, vitu kama na hivyo. Like napendaga mtu mwenye tabia nzuri ambazo mtu anaweza akazifanya na mbele za watu na zinaonekana ndio huyu hapa amefanya ni kitu kizuri.
Ya, kwa hizo tabia na nani ya siwezi nikasema kwamba sasa ni mtu gani, kwa sababu mimi sijawahi kukutana na mtu ambaye sometimes yuko na tabia za nani nzuri ambazo mbaya ama nzuri. Wote ambao nakutana nao tu ni watu ambao nakutana nao ni watu tu wa kawaida anyway, wenye tabia nzuri, sijakataa, ila siwezi nikakwambia kuwa ni mtu gani zaidi. Ya nne inasema ni msanii gani wa USA ambaye anakushawishigi kupitia nyimbo zake? Nitasema Emoda. Ya, but Emoda huwaga ananishawishi sana kwenye nyimbo zake 50%, cause ani, ya nitasema hivyo tu, siwezi nikasema vingi, ila nitasema tu ni Emoda. Naenda kwenye swali ya tano ya kwenye swali ya tano inasema ni mtu gani ambaye unapendaga kukutana naye ili umshauri kitu. Mimi nitaweza kusema hakunaga, ni kwa vijana wenzangu, ni kwa wasichana, so sidhani kama kuna mtu yoyote ule ambaye huwaga anapendaga sana zaidi nikutane naye na nimshauri, kwa sababu yani sitosema ya na kwa nini yani mimi nishasema kwamba sidhani kama kuna kijana mwenzangu ambaye naweza nikamshauria ya cause unajua vijana wana mambo mengi sana. Kijana unaweza ukamshauria hiki kitu akakielewa, lakini kufika baadaye tena kile kitu ambacho alikuelewa akawa tena amekipindisha hivi vitu kama na hivyo, so inakuwa sio vizuri. Na mimi sipendagi kumshauria mtu kama na huyo, lakini hakuna mtu yeyote ule ambaye naweza nikatamani kukutana naye kwa sasa hivi na nimshaurie, kwa sababu vijana wengi washaanza kufaa ile unaingia company na mimi naingia company, anaingia mkampani na mimi naingia mkampani, cause hakuna chochote kile ambacho naweza nikamshauria, na hata nikishampelekea ushauri wangu anaweza akausikia, lakini asiutendei kazi. Kwa hiyo nishagaona no, hapana, siwezi nikashauria mtu yoyote ule. Ya kila mtu anapambana zake, kama atenda haribikiwa huko mbeleni ni vya kwake hivyo, kwa sababu kila mtu na maisha yake. Ya sita anasema ni mtu gani wa mtandaoni ambaye tabia zake hazikufurahishaji? Mtu gani wa mtandaoni ambao waga tabia zake siku yani hazikuwa zinanifurahisha? Tasema Crazy Rich, ya Crazy Rich. So maisha yake ya mtandaoni bana waga siyafurahi sana 100%. So ni mtu ambaye nakutanaga naye kwanza kila siku. Nikishatoka hapa naenda state kule kwao, so nikishakutana naye tabia zake anaonekanaga ndio ni kijana mpole nini. Sasa unajikuta hali yake ya mtandaoni anakuwa kuwa hivi anafaa vitu ambavyo havieleweki. So mimi waga sipendezwi sana na kile kitu ambacho waga anafanya, kwa sababu yule ni mtu ambaye namzoea, ni mpole, mtiifu, si mjanja mjanja sana ukishakutana naye, lakini unakuta kwenye mtandao ni mtu ambaye anapenda penda mambo ya nani nani, yani ya uchokozi chokozi, yani sikuwa napenda maisha yake ya kwenye mtandao. Ya saba inasema je, unahisi madhara gani ya kuoa mwanamke wa mtandaoni? Unajua hapa Marekani sidhani kama kunaweza kuwa madhara yoyote yale ya mtu kuoa mwanamke wa mtandaoni. Na kwanza kuwezi ukatokea mtu ama kijana kisa tu tumependana na mwanamke sasa hivi tu kwenye mtandao na nimuoe, nikose kwanza kuchukua kwanza muda kufikiria ama kuangalia, je, huyu mtu ananipenda ama huyu mtu je ana tabia gani? Kwa hiyo mimi sidhani kama kunaweza kuwa madhara yoyote yale kama umechukua time kumfikiria mwenzako ama kuangalia tabia ya mwenzako ikoje. Kwa hiyo mbeleni huwezi ukaenda pata madhara, na mimi sidhani kama kunaweza kuwa madhara yoyote yale, kwa sababu hapa Marekani unakuta mimi niko hapa Springfield, mwanamke wangu yuko Rockford ama yuko ingine state yoyote ile, so inajidependi sana mimi kusema kwamba nijibie time kumwangalia, je, huyu mwanamke wangu ananipenda, ana tabia gani? Niko marafiki zake nitamchunguza, ni kwa ndugu zake, ni kwa nani zake, yani hivyo. Kwa hiyo mimi mbeleni siwezi nikaenda pata madhara na kwenda angalia kwamba sema mbeleni kuna madhara, na wakati ijapokuwa hata kama ni mwanamke wa mtandaoni ya kwa ile ya kukurupuka labda ndio inaweza kukuletea madhara, kijana mwenzangu ambaye unaweza ukaoa mwanamke wa mtandaoni na ukaanza kuja kumbe ndio hivi mwanamke wa mtandaoni ni hatari.
Swali ya nane inasema kwamba je, unafuatiliaga maisha ya msanii, maisha ya kibinafsi ya msanii? Hapana, sidhani kama nitaweza kufuatilia maisha ya msanii binafsi kwa sababu maisha yake ya usanii mimi mwenyewe kwanza sijui, sio mimi ambaye nilimshawishi awe msanii, kwa hiyo siwezi nikafuatilia tu maisha yake ya usanii. Na au unajali zaidi kazi zake? Hakuna. Maybe tu nitumie linki ama nisikie msanii fulani ametoa mziki, niende ni views, kwa sababu kusaidia mtu ku views ama kuweka status sio kuna kwamba aseme ndo unafuatilia maisha yake ya usanii ama unamfuatilia maisha yake yukoje ama anakulaga nini ya bali tu wananitumia link ama nasikia kwamba msanii fulani ametoa mziki, Moda ametoa mziki, Gaspar ametoa mziki, Ivry ametoa mziki, naenda na views, nasikiliza nyimbo vipi, iko sawa, natoa comment pale, but inaisha hivyo. Na ni nani na ni kwa nini? Yaani mimi sidhani kama kuna msanii yoyote ule kabisa, sidhani ya, bali tunawaga pale ku views tu, ni views, niende ku views mziki wake kule, niende kutizama aliimba aje, alielewesha jamii nini, vitu kama na hivyo. Swali ya tisa inasema je, una ndoto gani? Mimi ndoto ya kwanza, sorry kwanza. Je, una ndoto gani au malengo gani makubwa ambayo unayotaka kufikia kabla ya kufikisha miaka 30 na ni kwa nini? Mimi naweza kusema ndoto, najua hii ni ndoto ya kila mwanaume. Kabla sijafikisha miaka 30 huwaga natamani nioe. Ya, ama ndoto yangu ya kwanza ni kuoa, na malengo yangu ni niwe na familia yangu, nikuwe najua majukumu yangu mimi mwenyewe kama mwanaume. Ya, kwa hicho tu nitaweza kusema ya, hicho tu ndo nitaweza kusema kwamba ni malengo yangu na ndoto zangu kuoa, ya, kuoa na kuwa na familia yangu na nijue kwamba sema familia yangu ikoje, itaanza kula hivi vitu kama na hivyo. Kwa siwezi kuwa na mengine malengo kwanza ya zaidi ya kusema kwamba sasa kabla sijafikisha miaka 30 hivi na hivi niende huku niende huku, no, hapana. Cha kwanza ni kuoa, cha pili ni kuwa na familia yangu, vitu kama na hivyo, na nijue kwamba sasa familia yangu itakuwa nakula nini every day. Na swali ya 10 nasema hivi, ukikutana na Juma Cassandra unaweza ukamshauria nini? Da. Kama mimi gisi nilivyoelezea, da, siwezi nikamshauria mtu yoyote ule, lakini kama gisi mlivyohitaji nimshaurie ama nikishakutana naye ndio nikamshauria nini? Mimi Juma Cassandra nitaweza nikamshauria, cha kwanza naweza kuwa na ushauri, ushauri wangu unaweza kuwa mara mbili kwake. Ushauri wa kwanza ni vile gisi huwaga tunakutana mimi naye kwenye mtandao, nikishauliza kitu fulani kwenye mtandao nakutana nijibu hivi, unakutana nijibu hivi, mambo ya shortcut. So nilikutana naye brother limoja, lakini alikuwa mpole. Unamuona kabisa Juma Cassandra macho, yani machoni tu unamuona tu ni mpole ndio, so mwongeaji sana kivile yeah. Lakini unakuta kimtandao, Juma Cassandra bana unanikeraga wa bro. So ndo hivyo, ila napendaga nikikutana naye nimshaurie kitu kama na hicho. Na cha pili ambacho naweza kusema kwamba sasa napendaga zaidi naye ni kishauri ama ni mshauri ni aoe niweze kuona shemeji na tuweze kuona ni shemeji na watoto nini vitu kama na hivyo, ili pengine kwanza hiyo hali ya kimtandao mtandao ya kunisumbua kimtandao inaweza ikaisha, na haijakuwa tu sababu ya kwamba sema eti kisa cha mtandaoni ndo aoe, hapana, bali tu huo nao ni ushauri wangu ambaye naweza kusema sema nimshaurie. So aoe, miaka inaenda ile, pengine aishakuwa na miaka 26, kunabakia miaka 4 kabla hajafikia hizi ndoto zangu za kufikisha miaka 30, nikuonyesha kwa malengo gani. So naweza kusema ndo kama na hivyo yeah, Juma Cassandra kitu kama na hicho, na unaweza kumshauria nini? Yeah, vitu kama na hivyo tu. Kwa naweza kusema sana hizo hapo ndo swali ambazo nilikuwa naulizwa, ambazo niliulizwa na dada Rehema ambaye anapatikania Canada, mtangazaji wa Afro-voice TV, na mimi ambaye niko hapa mbele zenu kama jinsi nilivyojitambulisha ni WADUNGE, mtangazaji wa Family Online TV.
So nitasema asante sana dada yangu kwa kunitumia maswali kama na haya, nimefurahiwa nayo na kama jinsi nilivyojibu ndo kama na hivyo. Na kwa chochote kile ambacho niliongea kibaya kwa mtu, anaweza akanisamehe ama anaweza akanishauri, hapana dogo, hiki kitu ulikuwa unatakiwa uongee hivi, ulikuwa unatakiwa uongee hivi. Basi nitaweza kusema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa sio.